Simba imeamua kurejesha mrejesho wa kile ambacho kilitokea pale katika uwanja wa Taifa tarehe 4 walipokutana na watani wa jadi. Imeweza kurudisha shukrani za dhati kwa mashabiki wote wa Simba ambao waliweza kufika, na ikiwa ni 70% ilikuwa ni wekundu wa Msimbazi ndani ya uwanja huo. Imeweza kurudisha shukrani na kuwatangazia kwamba ilipata nini siku ile ya Januari 4, ikiwa ni mrejesho wa mechi ya watani wa jadi. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni Sports Lady Ray Kavishe, ambapo niko hapa basi kuhakikisha na kuletea habari hiyo hapo kutokea kule Msimbazi. Unaambiwa kwamba wametoa mrejesho na nitausoma kama vile ambao wenyewe wameweza kuonyesha. Klabu ya Simba inapenda kuwatangazia wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba kuwa mahudhurio ya mechi dhidi ya watani wa jadi iliyochezwa siku ya Jumamosi tarehe 4 Januari 2020 yalikuwa ni zaidi ya watazamaji 57,000 waliokuwepo uwanjani. Inatia moyo kuona uwanja wa Taifa ukijaa kwa namna ile, huku mashabiki wa Simba wakijaza zaidi ya 70% ya mahudhurio. Tunawapongeza washangiliaji wetu kwa kujaza uwanja na kwa kushangilia timu yetu katika mchezo uliokuwa na jumla ya magoli 4. Tumeendelea kutangaza chapa yetu. Wadhamini wetu SportPesa, wadhamini wakuu Mo Halisi, Mo Extra, UHL Sport na Azam TV wanaona thamani ya kudhamini na kujihusisha na chapa yetu ya Simba. Katika kipindi chote cha maandalizi na baada ya mechi, tumeendelea kupokea maoni kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Inapendeza kuona jinsi tulivyokuwa karibu na mashabiki wetu. Jumla ya makusanyo ya mechi yalikuwa ni shilingi milioni 539,120,000, na hayo ni matokeo ya mikakati ya kuwapa thamani mashabiki wetu na kukuza mapato ya klabu ya Simba. Chapa yetu inazidi kukua na tunafurahishwa na maendeleo haya. Matarajio tuliyokuwa nayo kwa timu yalikuwa ni makubwa sana, lakini hata hivyo matokeo tuliyoyapata siyo tulichokitarajia. Mashabiki wa klabu ya Simba hawategemei kitu kingine zaidi ya ushindi, hususani dhidi ya wapinzani wa jadi. Hata hivyo, hatuna budi kupokea alama moja iliyopatikana na kusonga mbele. Kumekuwa na mengi ya kujifunza kutokana na mechi hii. Benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Sven Vandenbroeck litaendelea kuwafanyia kazi na kurekebisha mapungufu yote yaliyojitokeza. Wakati huo huo, tukiwa tumeridhishwa na mapato pamoja na ukuaji chapa yetu kwenye mechi ya watani wa jadi, tumeguswa na kauli zilizotolewa kabla ya mechi na viongozi wenzetu wa timu ya Yanga. Tunakemea kauli hizo zisizo na tija na zenye lengo la kuharibu taswira na heshima ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Tumechukua hatua ya kufikisha malalamiko yetu dhidi ya kauli hiyo mbele ya bodi ya ligi na kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Tunaendelea kuwa bora na kuipeleka timu yetu kwenye nyanja za kimataifa. Tunawaomba mashabiki wetu wote kuendelea kuishangilia na kuipenda chapa yetu na kuendelea kujaza uwanja. Mwenyekiti wa bodi anapenda kuwakumbusha kuwa chapa yetu kutafuta mafanikio zaidi ndiyo dira ya Simba. Tukiwa kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi 2020 Zanzibar, tunaendeleza umakini wa kuboresha timu yetu na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Pamoja tunaipenda Simba, ngazi nyingine, nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho Simba wameamua kukitangaza na kuutangazia umma siku hii hapa ya leo kunako peji yao ya Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Wametuma Basi barua hiyo kwa kuwashukuru mashabiki ambao walijaza uwanja wamepata zaidi ya milioni 500, ambapo ndo mapato walioingiza siku ya mechi ya watani wa jadi. Lakini pia asilimia zaidi ya 70 walioingia uwanja wa Taifa basi ilikuwa ni klabu ya Simba. Lakini pia wamesikitishwa na maneno yaliyotolewa na viongozi wa timu ya Yanga kabla ya mechi hiyo, ambapo malalamiko yao wameyafikisha kwa TFF, ambapo basi waliamini kwamba eti Simba ni timu inayobebwa na TFF na mambo mengine kama hayo, refa sijui kafanya nini, maneno yalikuwa ni mengi. Simba wamesikitishwa na kitu hicho hapo, lakini wameamua kukipeleka kunako stahili, kuna ambapo kinastahili kufika, ambapo basi ni kunako TFF, shirikisho la soka Tanzania. Lakini nini hasa maoni ya wadau ambao wameona kitu kama hicho hapo kunako kurasa wa Instagram? Kelson TZ anasema mnajua kujibrandi sana, wakuu ongezeni bidii. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Naikriam anasema ina maana hiyo pesa kama ilivyoingia kwenye akaunti ya Simba. Lakini amejibiwa na kusema hamna, hapo kuna pesa ya uwanja na pesa ya TFF na TRA pia wanatoa macho humo humo, kuna asilimia kidogo za Yanga na inayobaki ni ya Simba, ambapo ameweza kujibiwa vizuri kabisa shabiki huyo hapo aliyeweza kuuliza. Lakini mwingine amesema Simba nguvu moja, huyo hapa anajulikana kwa jina la Dahara Karokola. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa James JKJR anasema nguvu moja. Fashion Tanzania anasema haisomeki. E bana, wengi wameona kwamba haisomeki, maandishi ni madogo, lakini sisi Dream Online TV tumeamua kukusomea kwa uzuri kabisa na umesikia kwa ufasaha kabisa ni nini hasa wamekiandika. Richard George anasema tunataka magoli, sio hizi siasa, uwanja hata Mondi anaujaza. Lakini mwingine anasema anaitwa Isaac Masonda anasema meseji imefika, ujumbe umewekwa kwa fonti size ndogo sana, inasumbua usomaji. Nadhani tuangalie awali taarifa ilikuwaje, ni bora tu ina peji mbili zinazosomeka vyema. Asante, yalikuwa ni maoni yake. Lakini huyu hapa anaitwa Heriniko anasema ongezeni mshambuliaji nyie watu hao, hayo mapato sisi hayatuhusu. Lakini kumbuka pia mapato ya klabu ndiyo yanasababisha Simba iwe kubwa. Nadhani mnaona upande wa pili wanavyotaabika ni kwa ajili ya kukosa vitu kama hivi. Lakini Hadija anasema sema maandishi madogo mno hata siwezi kumaliza kusoma tunapofuka macho. E bana, hayo ni maoni ya wadau mbalimbali, wamelalamikia kitu ambacho Simba wamekiposti, maandishi yake ni madogo hakiwezi kuonekana. Filipo Namanga anasema hapana aisee, 30% ya mashabiki wa Simba tulikosa nafasi za kukaa uwanjani. Ule uwanja unachukua watu 60,000 mashabiki, absolute mashabiki tulikuwa more than 60, yani walikuwa zaidi ya 60,000. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba anaitwa Jolly Graphic anasema asante sana kwa mrejesho uliouandika kwa weledi, japo neno mahudhurio limekosewa spelling mara mbili, ila sio kesi. Mimi kama shabiki ninaupokea, ila mbona hamjaweka wazi breakdown ya hizo milioni 200 na ushe, ndicho alichoweza kukisema huyo hapo. Lakini mwingine anasema wasiombe tukutane nao tena, tutawafanya vibaya na hizi hasira suluhu kama wameshinda vile. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Swagzi Maka anasema hawa Yanga waacheni, wanaongea sana but ukielewa mpira utajua ni ushindani, wanatamani kuleta ushindani kwa maneno, kwa vitendo wameshindwa, tuwaache tu, let us to do the work. Score Simba Sports Club Tanzania. Mwingine huyo hapa anasema kene hayo mapato Simba inachukua shingapi? I bet haijafika hata milioni 300. Kama tungekuwa na uwanja wetu tungewekeza miaka 10 iliyopita wenye uwezo wa kuingiza watazamaji 20,000, tungekuwa na uhakika wa mapato ya mlangoni na haki za televisheni ambazo ndo zina mapato mengi kuliko hayo Getini. Lakini mwingine huyu hapa anasema Kwasu akifungwa na Mtibwa na sisi tunawaachia Azam wafunge makusudi, tunakutana nao nafasi ya tatu ili tuelezee vizuri sare waliipataje pale Taifa. Anamaanisha kwamba leo hii hapa basi endapo kama Yanga itakapocheza na Mtibwa, basi Mtibwa wakifanikiwa kushinda, basi na Simba itakapokutana na Azam wataacha Azam wafunge ili waweze kukutana na Simba na Yanga, ambapo watapiga basi kutafuta mshindi wa tatu. Lakini akishinda Simba akashinda na Yanga, pia watakutana kutafuta mshindi wa mashindano hayo. Hayo ni maoni ya baadhi ya wadau mbalimbali ambao wanahitaji basi kukutana tena na Yanga, lakini pia wamefurahishwa na mapato. Milioni zimepatikana ni zaidi ya 500, lakini kwa ajili ya magawanyo ya hapa na pale ikiwemo uwanja wa Taifa sio wakao unatakiwa ulipiwe, lakini pia TRA mapato yanatakiwa yalipiwe, lakini pia wadhamini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo ukija kuangalia wanabaki labda na kama milioni 200 na kitu hivi, na mambo mengine yanaendelea kunako basi kitu hicho ambacho kilipatikana. Pia kumbuka wenyeji walikuwa ni Simba, ndo maana pesa zote zinaenda kwa Simba, japokuwa hata Yanga wenyewe watagaiwa percentage fulani kunako kitu hicho ambacho wameweza kukipata. Hii hapa ni Dream Online TV. Mimi ni Sports Lady Ray Kavishe. Nimeona basi nikusogezee hayo mawili matatu machache ambayo Simba wameweza kututangazia, na nimeona sio vibaya kama na wewe mfuatiliaji wa Dream Online TV utapata kusikia nini hasa Simba wamekipata kwa siku hii hapa ya leo.